Tena Rastafadha yule Raja Bomar Dogo tena anaondosha Bernard Ondiek. Control ya kwanza imekubali. Felix Oluoch Mboya wameshirikiana kwa ubora na Shami Mwinyi Kibwana, 1-2 imekubali. Felix Oluoch Mboya, Felix Oluoch Mboya, counter attack nzuri amekataa. Wilson Gamau, bado second ball. Vincent Wasambo crucial. Kabla kuko jameza hata punje mtama. Tayari wamefungwa wageni leo. Lucas Maina, Michael Owen Pala ameshambulia kipindi cha pili. John Kiplangat leta cross na Paraza kwa kichwa, anapangua bado anadaka tena. Oh! Joy Irungu Waithera, mfalme wa Murang'a, King Joe. John Kiplangat kinalipata kadi, huenda ikawa ni Kiplangat. Michael Owen, nilisema huenda akafunga bonge la goli. Anasema why always me Owen? Nani? Murang'a Seal wamefanya comeback, wapo mbele magoli mawili. Haijaisha mpaka ishe. Vincent Wasambo crucial. Cheza Boniface Mwangemi. Samuel Dero William amemtengea pasi. Lala Mano pembeni kule, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Amekata. Samuel Dero William alimtengea pembeni tu Brian Marita. Je, hakumgusa? Alicheza mpira mwanzoni. Atakuwa na kesi Dennis Deso Odhiambo mbele yake Felix Oluoch. Felix Oluoch Mboya amefunga goli lake la saba la msimu huu. Alienda kuondoa Dennis Deso Odhiambo, hakuwa na nia ya kucheza foul, lakini mwamuzi akaamuru kuwa ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Ameufisha. Francis Nambute bado upo juu. Nambute tena kwa kichwa. Counter attack. Joseph bado upo. Francis. Oh! Wow! Samuel Molo Pamza anasema yes. Yule yule kuni ya akiba Brian Marita amepiga fataki ya chini kwa chini, kimo cha panya na kimejaa kambani. Anamwambia John Samuel Njau, sasa tu mwisho alama zote tatu coach.
Yeah, imekuwa ni game ya pressure kwanza, unapata sisi ndo tulianza kufunga na tuka maintain hivyo mpaka second half, then wakakuja wakakomboa. Wakati walipokomboa kidogo pressure ilianza kuingia kwa timu yangu, hatukuwa tunafanya zile vitu tunafaa kufanya kama kudefend vizuri ama ku keep ball. Then kupata bao ya pili, sasa hiyo ndio ilikuwa turning point. Lakini after kupata hizo bao za hiyo bao ya pili, manake ilikuwa sasa lazima nibadilishe vitu kiufundi, na ndio nikaingiza wachezaji wanne, na ukiangalia tukakuja tukapata penalty kwa sababu hiyo pressure tulikuwa tunawaweka, then Marita kuingia akakuja akafunga. So mimi kama coach nafurahia sana, manake hii mechi timu ilikuwa inashinda inatoka relegation, na ni nafurahi sana ni sisi ndio tumeshinda hii mechi. So ni sisi enyewe tujaribu sana kufikia hizi timu ziko mbele yetu na wako nyuma wasitufikie.
Asante sana coach na kila laheri katika mchezo wenu ujao.
Okay, nashukuru sana baba, na tutakuwa pamoja na wewe.
Ilifika kama dakika 85 ulikuwa umewahi mchezo na ulikuwa mbele magoli 2-1, lakini mwisho wa siku imemalizika unapoteza mchezo, lakini vijana wako watakuwa wamejituma kweli leo.
Ni kweli ndio mpira wasema uko uwanjani unadunda, eh? Haijakwisha mpaka ifike tamati. Tulikuwa tunaongoza na kidogo, sipendi mimi kuzungumzia mambo ya urefari, lakini kuna swali ningelipenda kuliuliza. So naamini kwamba tutarudi uwanjani wa mazoezi, tuende tufanye mazoezi, turekebishe kile tumeona ambacho hakikuwa sawa.
Na kiufundi zaidi ulimleta John Kiplangat na kuweza kuswitch naye Joy Runga akarudi nyuma yake na timu yake ilianza kutawala, mkatengeza nafasi na mkapata magoli. Hiyo kiufundi zaidi, pengine mpango wako ulikuwa umetiki?
Kwa kweli ulikuwa umetiki, manake kama si refari kufanya vile amefanya, nafikiri tungekuwa tunazungumza mambo mengine tofauti. So nami nitarudi kwenye mazoezi, tutaenda kurekebisha tena.
Asante sana coach, na kila laheri katika mchezo wenu ujao.
Shukrani, nashukuru.